Je, hizi adhkari zina limit maalumu? Zina limit maalumu ikiwa Mtume ameziwekea limit maalumu. Kuna adhkari mathalan Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mukimali kana Rasul sallam idha nsarafa min salati istaghfara Allah thalatha. Mtume akileta astaghfirullah mara tatu, usilete mara nne. Umefahamu? Kisha akisema Allahumma anta salam mpaka mwisho wake, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kisha akileta subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, yani zote 33 ya kukamilisha 100. Akisema la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in. Hii ya kukamilisha 100, usiete wewe zaidi ya mara 33. Tuko dhikri, ikiwa Mtume swalla sallam amesema lete mara kadhaa, usilete zaidi yake. Lakini dhikri hakusema leta mara kadhaa, leta utakavyo wewe, ila usiseme kwamba hizi hazifai ila hii. Mimi nimeona ni 70 na wewe ona utakavyo. Sasa pale sema rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya 70 mara. Mwenye kusema mara 70 atafanya kadhaa. Wewe umehusisha. Kuhusisha kusema haifai kusema ila 70. Tuko mathalan, mimi darasa hii saa ngapi? Saa 8. Kuna darasa Mombasa la saa 8? Liko darasa Mombasa saa 8? Hakuna darasa la saa 8 Mombasa. Lakini sasa mimi nimesema msitoe darasa ila saa 8. Lakini mimi mwenyewe nimeamua kutoa darasa saa ngapi? Ni makosa? Makosa ni kusema haifai darasa ila saa hiyo, ndo yataka hadithi. Kuna darasa Mombasa huanza saa 6 usiku? Niambieni kama liko. Lakini mtu ataka kuanza darasa saa 6 usiku, makosa? Mpaka azenge hadithi, ila akisema haifai kutoa darasa ila saa 6 ya usiku. Tuko hapo? Akisema namna hiyo tutamwambia tupe nini? Tupe ni nini? Hadithi. Lakini mwenyewe tu amejikreatia. Kwenye dini tumeruhusiwa kucreate mambo. Bora tu usiseme haifai ila kwa lile nitakalo mimi. Wewe Abdullah bin Mas'ud, Mtume alikileta istighfari 100 mara, yeye akileta mara 10,000. Akaambiwa Mtume alikileta mara 100 tu, akasema yule ni mtume. Ye hana dhambi, weta mara 100. Hasi wenye madhambi tuwete mara ngapi? Mtume hana dhambi, weta mara 100. Wewe husukuwa umenifahamu ha? Yaani ngoja nikuulize swali. Ukimwona tajiri milionia hufanya kibarua, wewe utake tu ungate mikono? Ikiwa tajiri huinuka mapema kwenda kazini, wewe maskini yatakiwa uongeze mapema zaidi, hata alfajiri ukiweza kuswalia huko bora. Sasa ikiwa mtume weta mara 70 au mara 100, mimi na wewe tuwete mara ngapi? Mara milioni. Umenifahamu ha? Kisha Mungu katika Qur'ani anatuambia fadhkurullaha dhikran dhikran, kisha wadhakirina Allaha kathira. Sasa kathir kwa Mungu nga sasa mtu akwambia tajiri akwambia mimi niletee senti nyingi, utampekea nga shilingi 300? Utampekea kwa kadiri kwake yeye ambao ni nyingi, au sio? Sasa Mungu akwambia nitaje mimi sana. Sana ni nga taka 70. 70 sana. Wani mtu akwambia mimi nitakupa senti nyingi sana, akakupa shilingi 70, utakubali? Ukubali hata siku moja. Hata dola 70 utakubali. Tumefahamu ha? Tumefahamu ha? Swala lako lilikuwa ni hilo. Swala lingine hapa, huyu ameuliza hii kiswa cha Al-Badr, tumeelezea kiswatu ghazwat Badri, ndio cha husiana na wale Ahlul Badri, ndio hao hao. Hao Ahlul Badri ni yani, maana Ahlul Badri ni watu waliopigana vita va walokuwekwa kwenye vita vya Badri. Tena ni makosa mtu kusema Ahlul Badri wale watu wenyewe wankufa huko. Mungu atuambiaje? Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi, usifikirie hata kufikiria, haukisema Usidhanie wale waliokufa kwenye vile vita ni maiti. Wewe ukasema sawa wamekufa. Umepinga Izudin, umepinga Qur'an. Mungu akwambia usifiki, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah. Tena akasema bal ahya, si tu inda rabbihim, tena wako kwa Mungu huruzukiwa. Wenga wapewa chakula pengine na fulani na faltani na yeye na Mungu. Ndio wale wale ahli al-Badr, wale wale ahli al-Badr. Hawa ni watu Mungu aliwahusisha. Jibrili alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi wewe Muhammad wazungumzia nini kuhusu watu wa Badri? Akamwambia ndo bora ya watu, bora ya maswahaba ni wale waliohudhuria Badri. Jibrili akamwambia na bora wa malaika ni wale malaika walioteremka siku ile ya Badri. Wale malaika walioteremshwa siku ya Badri huwashinda malaika wengine wote ambao hawakuja. Si Mwenyezi Mungu siku ile aliteremsha malaika? Maana mpaka Ibilisi aliwaambia inni ara mala inni akhafu Allah. Matezo Ibilisi ameona ile ngoma iliyoteremka na Jibrili si mchezo, akala kona baba. Jamaa akamuuliza, vipi wewe mzee, wewe ulikuwa unaona sisi? Akamwambia inni ara ma la tarauna, mimi na mambo nayaona nyinyi hamuyaoni baba, nendeni mkaangalie kichapo huko. Hey, kichapo cha mbwa kuingia msikitini huko. Subhanallah, aliwaona. Hata kuna baadhi ya maswahaba walikuwa kwenye vita vya Badri bado hawajasilimu. Mfano Abdurrahman bin Abi Bakar. Abdurrahman ni mtoto wa Sayyidina Abubakar. Abdurrahman bin Abi Bakar mtoto wa Sayyidina Abubakar aswa. Sayyidina Abubakar alikimwambia, mimi siku ya Badri nilikuwa nikikutafuta. Ah baba, mimi nilikuwa nikikukimbia. Akamwambia mimi nilikuwa nikikutafuta. Baba, hivi ungeniua? Akamwambia bila shaka, mimi sikuui kwamba ni mtoto wangu, naua kwamba wewe wampinga mtume. Angalia watu. Mimi sikuui kwamba ni mtoto wangu, mimi nakuua kwamba wewe wampinga nani? Basi kwa nini umpinge mtume? Mimi sitaki kujua wewe mtoto wangu au nini. Sasa huyu alikimwambia baba, siku ile sisi na nyinyi vita vya Badri, mbona kulikuwa kuna watu wamevaa nguo nyeupe wengi? Ha? Wengi tena. Tena utamwona mtu Muislamu hajainua upanga ule ameanguka chini, ameshadungwa na ule, lakini hamuoni, si tukiwaona. Subhanallah. Kumbe malaika. Mwenyezi Mungu asemaje? Fathabbitu alladhina. Mungu aliwateremsha wale malaika akawaambia haya. Tena huyu Abubakar, huyu Abdurrahman amwambia baba, siku ile ilikuwa nyinyi hulala yu farasi, mtu amelala swa. Idh yughashikum an-nuasa amanatan minhu. Mungu asema tukawateremsha usingizi. Yaani mtu anaenda kupigana huku sindia haoni. Hello, umewahi kusikia mtu ukuwa mahala wewe wajua hapa uruka rasasi huyu faizi hakui, lakini Mungu kuonesha hili jambo la kimungu. Swala jingine wewe ameuliza kwamba wahi huja sampuli nyingi, kwa usingizini, kwa na sisi tuna ndoto tu hupata, au uweza mtu akaletewa wahi hivi sasa hata kama si mtume, hakuna kuletewa tena wahi. Wajua sisi hatungejua kwamba Mungu ameletea wahi nyuki wala mamake Musa wala nini kitu kingine kiletewa wahi ardhi wala majabali wala malaika, ila baada alipoeleza nani. Na sasa hakuna mwenye kutupa maelezo ya Mungu. Mungu wazema fanyeni godo godo godo. Yaani hata mtu akaota kwenye usingizi Mungu amemwambia sawa, Mungu amekwambia, lakini je, nitakuwa sharia hiyo? La. Yaani jamani, nataka tufahamu, maana sisi Waislamu na sisi utazwa sana shere. Mtu atatuma message, kuna bwana amemwona mtume akasema asiotuma message hii, akhi, usiwe na haja kuwatumikia kampuni fulani. Kuna watu hizi kampuni akhi hututeza shere sana sisi Waislamu. Mtu atatunga message ya kampuni fulani atume, watumie Waislamu. Wewe memwona mtume amwambia waambie Waislamu hiyo message kila mmoja mtume mwenzake asotuma. Akhi, mtume ana ndia nyingi za kutu Yani hiyo message haila kwa mtandao fulani tu. Nini? Ile message Muislamu atatuma Muislamu shilingi ngapi zile? Waislamu milioni 1 wakatumiana zile message. Shilingi ngapi message? Kila message shilingi ngapi zimeingia? Wewe. Si Waislamu yani kama hatuna mashiko katika dini, hatuna misimamo. Hivi sasa hivi kuna message utembea, kuna giza litakuya siku ngapi? Masaa 72, siku ngapi hizo? Siku 3. Hii message yatoka kwa nani? Idhaa gani imetangaza? Yaani mambo kama hayo uwe kwenye WhatsApp yako tu ndio iko. Idhaa zote zina jamani, hakuna watu wapendao umbea kama watu wa idhaa. Kweli si kweli? Yaani hiyo ndio umbea mkubwa wa kuutangaza ulimwenguni. Tutakuwa giza siku 3, day and night. Si raha tutalala. Yua hili bwana, mwanadamu utapata kufanya nini? Kupumzika, huzengia kivuli. Ya, na Waislamu wametoa, watu wamekosa raha, itakuwaje tena tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10 ndio siku ya Idi, itakuwaje Idi? Idi itakuwa kutoa kula usingizini? Kuna mambo mengine lazima tuwe makini. Kwa hiyo ndoto ziko, lakini ndoto si sharia. Mimi nitakalokuambia, mtu aweza akaota kuja kuambiwa wewe bwana, wewe waambiwa bwana wewe toa zaka, utoe zaka vizuri bwana wewe, sijui rudisha mali ya watu, wewe wala haramu, yaweza. Lakini ndoto si sharia, haiwezi sharia yani sharia haiwezi ku mwaitaje kunini kwa ndoto kuithibitisha sharia kwamba sasa ni lazima kwa sababu fulani alimuona mtume. Ndio tukubali amemuona mtume, lakini hiyo sio sharia. Sawa? Naam. Nani mwenye swali? Ehe.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Na maswali mawili Sheikh.
Moja moja mzee.
Moja moja bismillah. Kwanza, imamu huswalisha.
Ehe.
Imamu yaswalisha.
Nimekuongeza la pili mimi, wanifurahisha.
Naam.
Nimekuongeza na la pili mimi.
Imamu yaswalisha.
Imamu aswalisha, eh?
Na siku hizi watu hutapika, baadhi ya masikioni kuna hichi cha kutapika hapa.
Ah?
Kuna hichi cha kutapika hapa baada ya hiyo
Badala ya mashikioni kuna hii mikrofoni ya kupatika hapa, eh?
hawa. Sasa ametoka kwenye sijda chini, endelea na kusalisha, akisimama kwa bahati nzuri au mbaya kile kinyongoti kikashupoka.
Kikaanguka, eh?
Sasa ni sawa arudi akitukue endelee na kusalisha au akiate?
Ehe.
Hilo swali la kwanza. Swali la pili shekhe, takao tutofautishie baina mtu.
Swala la kwanza huyo suala mikrofoni ile kuweka hapa, meiweka hapa, meinama kurukuu, Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, imeanguka ile mikrofoni. Ona watu yeye mwenyewe hasikii. Au ametoka kwenye sijida ya kusimama, Allah pa, kimeanguka choo chini. Ona sauti imekatika kati, kiangalia mikrofoni kwa iko chini, kona ngoja nirudi nitukue, haifai. Sasa kuna mambo mawili, kiwayua haifai na akarudi, swala yake imebatilika. Ikiwa hayui kuwa haifai akarudi, swala yake haikubatilika, lakini hafai kuwa imamu. Kwa nini haifai? Kwa sababu ile kurudi ameongeza nini? Rukuu. Tuko mwakumbuka hapa juzi Jumapili niliwaambia lao mtu amesujudu, akaja mtu akasemaje? Mmeshalizao darasa nyinyi. Allahu akbar. Wewe ukaona hii ni Allahu akbar ya nani? Ukafanya nini? Ukipoinuka imamu bado uko kwenye nini? Nikakwambia hufai kufanya nini wewe? Kwa sababu tayari ushasujudu wewe. Wala usibakie pale pale uko. Inuka tu. Manake sasa ile jamaa amekuja Allahu akbar, ile ukiinuka kidogo tu umeona imamu ameinama na yuko chini huko, ukaona ngoja hapa hapa. Manake juu hujainuka na chini hujarudi. Haifai. Inuka tu Allah. Wala usione ugumu kwamba watu wote wamekaa mimi peke yangu tu.
Kwa sababu maadamu ushawahi kufanya nini? Maadamu ushawahi kufanya nini? Hata kiasi cha subhanallah moja tu, lakini hukukaa sana, tosha. Au mimi nimesujudu Allahu akbar na imamu, sawa? Sijamsikia imamu, lakini ukapindwa. Si sengine mtu upindwa, moyo maana kupindwa. Ahmadi huko ukapindwa, ile kupindwa ukafanya nini? Ukashtuka. Ukishtuka ukafanya nini? Ukainuka, usirudi tena, sawa? Utarudi. Niulize kwa nini utarudi hapa? Kwa sababu wewe hukukusudia kufanya nini? Kuinuka. Muona tofauti hapa? Muona nyinyi wote mlikuwa mmesha kuingia kwenye choo cha kike, usirudi tena ukaone kumbe hurudi. Pale lazima urudi. Kwa sababu gani? Hukukusudia kufanya nini? Kuinuka. Ni kama pale umekwenda ukasujudu, kumbe kuna mbilili au kuna kijiwe au ardhi ni moto. Ijumaa umeswali barabarani, ukile wajua miguu yaweza ikastahimili, miguu vile ni strong, lakini hapa yake ngozi ya hapa kama ya kike, hakuna ngozi, yani ngozi isokuwa hii ya mikono na ya miguu, hakuna tofauti nyingineyo ya kike na kiume, sawa sawa baba. Sema ngoja mpeleke, peleka baba, lami imeshika ile moto umeinuka. Je, ulikusudia kuinuka? Umeinuka kwa bahati mbaya? Ukiinuka kwa bahati mbaya utarudi. Ukiinuka kwa kukusudia, japokuwa kule kukusudia kwenyewe imekuwa ni makosa, sababu mimi nimeinuka kujua ni imamu amesema Allahu Akbar, lakini alosema si imamu ni nani? Lakini ulikusudia kuinuka, kukusudia hurudi. Sijui mmenifahamu hapa? Sijui mmenifahamu hapa? Lazima mtofautishe haya mambo mawili, nia ya kuinukia. Naam, twende mzee. Dia atakufuru. Haifai kuvuta be kwa kukusudia. Allahu akbar. Lakini ikiwa ajua na amekusudia, lakini mathalan kuna waadhini, hasa waadhini wa kwetu wengi, wajua nyinyi Bilali, mwamjua Bilali ha? Lakini wamjua, siku msema mmemuona, mwamjua hamumjui? Bilali nani? Ndo mwadhini wa nani? Mtume. Alikuwa na kitembe, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Bilali alikuwa na kitembe, lakini Mtume haikumjalisha hiyo, alikuwa anaangalia imani yake katika hii adhani. Na wazee wetu sisi ni karibuni au kusikia Maka na Madina sauti nzuri katika adhani ilikuwa nadira, pengine mpaka mfungo sita ndo pambane na sauti nzuri kwenye adhani. Waadhini wote kwetu wazee, Allahu akbar, Allahu akbar, utainuka kwa ule sauti zito lile la kutishatisha, maana zile sauti hukukumbusha makaburi tu, sio sauti za sasa hukulainisha. Lakini wazee wale yaani mzee akikosa kuadhini hali na halipwi, lakini akikosa kuadhini hali mvua. Siku nyingine kwetu amu hushuka mvua usiku na magurumo, akatoka nyumbani akariski ende adhini mwadhini wa kwanza na mwadhini wa pili. Sikuwa kwamba atafutwa kazi, hawezi kukosa kuadhini. Sasa wewe mwadhini wa mtu, lakini ule uadhini ndivyo sivyo muhimu. Kwani lengo la adhani ni nini? Ni kumjulisha anayesikia kwamba kuswaliwa karibu basi. Ama kuswalisha tunataka umaridadi. Allahu akbar, Allahu hamida, hautotufaa. Lakini ni adhani tu. Akhi, muhimu adhani kujulisha watu, madamu hajakufuru, madamu hajakufuru mwateni. Lakini kuna watu ya akhi wanazikwazo wana nini wana nini. Elewa malengo, elewa lengo na madhumuni ya adhani nini? Ni mtu akisikia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, hayya ala salah. Yuwa hoyo hauita watu kufanya nini? We bado tu ataka Msione wale wa Maka uchonga adhani vile na wana na senti, hupewa senti wale baba. Sasa wewe taka huku tutafutie mwadhini kisha umpe 3000, utaweza? Wale paka za kula hutaua. Senti za kisasa hawa, hata sauti ziwe namna ile, hazikwaruzi, haina ile ya kwaruza, haina. Naam. Asema ngamia mmoja unaweza kuwafanyia watoto wangapi hakika?
Ng'ombe inatosha na
Na mbuzi na ng'ombe mmoja utawafanyia watoto wangapi hakika? Naam.
Salamu.
Hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimfanyia Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein, na aliwatindia mbuzi wawili wawili. Sayyidina al-Hasan mbuzi wawili na Sayyidina al-Hussein mbuzi wawili, kabshaini akranaini amlahaini, yani mbuzi wasiokuwa na madoa, mibeberu miwili, kondoo. Mtume aliwatindia kondoo. Kondoo bora katika kutoa sadaka kuliko mbuzi. Babarao ita kondoo ya mtako, ile kondoo lile, ha? Mbuzi ya matako, mbuzi ya matako. Kondoo ni bora zaidi ule. Mtume aliwatindia kondoo lenye mapembe. Sasa yeye hataki kutinda kondoo, hataki kutinda mbuzi, hataka kutinda ngamia watoto watatu, kwa sababu ngamia ni kawaida ni watu saba, lakini huwezi kuna na watoto watatu na nusu. Na ng'ombe, lakini ngamia mpaka awe amekamilika miaka 5. Ngamia alokamilika miaka mingapi? 5. Na ngamia akiwa na miaka 5 hawi tamu sana kuliko akiwa chini ya miaka 5. Ule huitwa ana jina Kiarabu mmemsahau. Kila ngamia akiwa mdogo huwa tamu zaidi kuliko akipevuka. Na ng'ombe ni hivyo hivyo. Ng'ombe pia ni namna hiyo hiyo, waweza kutinda kwa watoto watatu. Maana yake asli ng'ombe mmoja ni watu, kama ni kutoa udhiya ingekuwa mbuzi mmoja mmoja, ng'ombe watu saba, ngamia watu saba na ng'ombe watu saba. Lakini hakika waweza sema ikiwa ni wanawake, wanawake saba, watoto wa kike saba. Lakini wanaume, kwa sababu mwanamume mtindia mwanamume mmoja mbuzi kondoo wangapi au mbuzi wangapi? Lakini mbuzi na kondoo wana tofauti. Kondoo akiwa na mwaka mmoja atosha, mbuzi lazima awe na miaka mingapi? Mbuzi haliki mpaka miaka 2. Kondoo hulika kwa mwaka mmoja. Kondoo miezi 6 kondoo tayari waweza kukila. Kondoo yani hukua haraka, yani hukomaa haraka, si kama nani? Si kama mbuzi. Kwa hiyo ikiwa mathalan una watoto watatu na binti mmoja, sawa, ngamia mmoja au ng'ombe mmoja, kwa sababu watoto watatu wa kiume 6 na wa kike ni mmoja, kwa ngapi? 7. La ni wanaume tu wanne, haitoshi ngamia mmoja. Ngamia itatosha wangapi? Watatu. Na huwezi kutinda ngamia mmoja ukasema 7 na mbuzi mmoja, haiwezekani. Siku 7 na hii mbuzi mmoja imekuwa ngapi? Haifanywi hesabu namna hiyo. Watatu sawa, na huku kondoo wawili. Tumefahamu hapa? Naam.
Niendelee hapo kidogo ama basi?
Hilo hilo. Nini hukumu ya kutia kala nyele? Khidhabu sha'ri bisawad. Kutia kala kuna aina mbili. Kuna kutia kala nyeusi na kala nyingine. Kala nyeusi na kala, nafikiri tumefahamu maana nyingine. Nyingine maanake tukua rangi yoyote ni yaitwa nyingine, lakini nyeusi imespecifyiwa. Wanavyoni wametofautiana. Madhhab ya muhuri ya wanazuoni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule sahaba, khadhib sha'raka bilhinna, hizi nywele zako hebu tia rangi. Au ni babake Sayyidina Abubakar kama sijakosea, mwambie babako atie hizi ndevu kwa hina, wajanibi sawada au wajtanibi sawada, epuka rangi nyeusi. Wakasema Haifai kutia rangi nyeusi moja kwa moja. Wengine kama kina Sayyidina Al-Hasan, na iko baadhi ya riwaya ya kina Ibn Abbas wasema kwamba wametofautisha uzee ambao kwamba haimkiniki wakati kama ule uwe na nyele nyeusi, hufai kutia nyeusi. Uzee yawezekana kuwa bado kuna nyingine, wajua, maona kama mimi na nyeusi na nyeupe. Mwangalieni swahiba yangu Ahmad Albeti, zote zote nyeupe, afaye. Lakini mimi bado kuzishaliki shaliki zisiondoke kwa pamoja, kwa sababu asli nyeusi ziko, lakini zimeanza kuwa, lakini ule hakuna tena nyeusi. Kuna mmoja siku moja alitekesha sana, alikuwa mtu mzima, lakini ukimwona mtu mzima yani kama hawa wazee wetu wenye masala, lakini mashallah bado nywele zake nyeusi. Jamaa mmoja akamuuliza, hebu tuambie siri gani ufanya wewe mpaka leo nywele zako? Akasema tutaweza basi, Mungu atupe nywele koto, atupe na weupe. Nyinyi mliopewa singa wateni, wajua nywele singa huwa nyeupe haraka kushinda nywele koto. Wenye nywele koto tamani sana, wenye nywele koto uchelewa, nywele koto struggle kweli baba, lakini zenye singa wakumbuka Hamadi hicho kiswa ehe. Ambe basi Mungu takuwa sisi atupe nywele koto, kisha atupe na koto, maana nywele koto utisha, kisha ziwe na nyeupe kutawezekana? Nyinyi amewapa singa, lakini zijana zidogo utaona tayari nywele zishakuwa nini, lakini wenye nywele koto ni nadira mpaka maanake mpaka ziwapo nyeupe huwa zimetukua time, yani za struggle kweli kweli. Lakini sasa tutakwambia wewe, uko mtu akikuona na nywele kama hizi nyeusi hivi sasa atakubali wenye zako hizo? Ikiwa la, usitie. Ikiwa kama mimi mtu akiniona aweza kukubali, kumbe nimeteza machali. Maana kuna wengine miskini akienda wakitawadha tutaona mai meusi ushuka. Ah, vipi bosi nywele zako mbona leo ndefu zatoa maji meusi? Sema ah, sijui nini namwagikiwa na wino sijui. Kumbe amepiga kiwi. Kiwi si kwenye ziatu tu. Wengine utia kiwi mpaka kwenye nini? Mpaka kwenye nywele. Lakini sasa wamezungumzia wanazuoni, ikiwa ni kwa lengo la kudanganya watu kuonekana wewe bado mdogo, haifai. Ikiwa kuna lengo nana miskini apenda kuone bado wewe bwa mdogo, kuridhishana muhimu. Ama mujaradi ya kutishia personality kwenye jihadi. Unajua kwenye jihadi, haswa jihadi zamani ilikuwa ni mkono. Mtu akikuangalia muona jote nyeupe, sema ule ule mimi ngumi tatu nitamaliza ule. Uonekane na wewe ngumi. Ule bado young man ule, young man. Kumbe ni machali tu ameateza. Lakini turudi tena upande wa pili, na wanawake je? Wanawake wameambiwa ikiwa ni kwa ajili ya mumewe na mume ataka lile, mwanamke in general hafai kutia rangi yoyote ila kwa radhi ya nani? Ila kwa ruhusa ya nani? Mwanamke hafai kukata nywele ila kwa ruhusa ya nani? Usijitilie tu mwanamke. Kuna wanawake utawaona wametia marangi kama majini. Mume kawa kila siku toa udhuru, akimwambia vipi vipi, mwambia mke wangu vaa, ukilala vaa nini? Vaa skafu, malaika hawaji chumba. Si kwa vaa skafu maana nywele zako utisha, angalia jini wewe. Yaani wanawake akhi, saa nyingine sijui ana akili gani wallahi. Mwanamke yoyote haruhusiwi kutia rangi yoyote au dawa ya nyele bila ruhusa ya mumewe. Mwanamke aliolewa kutia dawa ya nyele, kutia rangi za nyele ni lazima apate ruhusa ya nani? Bila ruhusa. Na kukata nyele hafai bila ruhusa ya mumewe. Kukangana nyewe kuzikanga ndoko kutia dawa.
Wewe ushangaza kuzikanga kutia da ha? Mwanamke kutia hina lazima ruhusa mumewe, na kwa sharti zaidi. Sasa nazungumzia masala mwanamke kutia mpaka kwa ruhusa mumewe, plus isionekane na wanaume, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, wala yubdina zinatahunna. Hina ni pambo, si pambo? Sio mume wangu mimi hakasiriki. Ya akhi, mume wako dayuthi, tukuhukumu sasa. Mume wako hakasiriki. Hakuna katika sharia ikiwa mume hakasiriki na jambo limekatazwa na sharia, huna madhambi, utapata madhambi kama kawa. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri? Mwanamke kutia hina, kutia piko, kutia lipstick afaa kwa ruhusa mumewe, lakini kwa sharti asionekane na wanaume wengine. Kuna wanawake Idi itakuwa hii nini tena, wanawake yaki, kuna wanaume wengine madayuthi ya mwisho, yani mkewe litaitia hina, kisha awapokee mashemeji na kwa shemeji, ngoja nikutie perfume, we pige kofi. Yaki wewe mtilie mke wangu amtie mafuta ndugu yangu, hana yani mimi sina maana. Mwambie mafuta hayo tia mwenyewe. Ah, shemeji si unitie. Hana adabu shemeji, takutoa sasa hivi nyumbani kwangu. Mke wangu akutie mafuta, wewe una wazimu? Wewe umemuoe wewe basi. Usikubali mke wako kuwatia mashemeji mafuta. Watie mafuta kama hawajui. Shemeji hata si mafuta. Mwambie mafuta yaliyoko ya karai kule, twende kakutie. Akhi, lazima wanaume tuwe na ghera. Naam. Walioko Falastini, neno zuri, ndugu zetu walioko. Mimi ushangaa mtu mwingine kusema wale si ndugu zetu. Akhi, wawe watakavyokuwa haiwezi. Wajua wale mzita wao na nani? Na Mayahudi. Ima ungie upande hunu, ima hakuna katika Uislamu siko kokote. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtuambiaje, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu fa in baghat ihdahuma faqatilu allati hatta tafia ila amri llah. Wanaogombana lazima uwe na msimamo. Utasimama upande gani? Mwanzo kiwa ni Waislamu wapatanisheni, mmoja hataki pambaneni naye yule mpaka naye arudi huko huko kwenye bana, wale mimi siko Falastini wala siko Mayahudi. Ya akhi, haiwezekani, haiwezekani. Ndugu zetu wa Falastini, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man lam yahtamma bi amri almuslimina falaisa minhum. Ikiwa jambo la Waislamu halitokuhusu, si Muislamu wewe. Wewe ngoja mpaka wapigwe nani ndio watakuwa wakuhusu wewe? Wamepigwa Yemen, si wewe. Pigwa sijui Iraki, si wewe. Syria, si wewe. Libya, si wewe. Wapi utakuwa ni wewe? Egypt, si wewe. Wapi? Hebu ningoja wewe. Ungoja wapigwe Amerika na UK ndio utakuwa ndio wewe. Angalia yuzi Muhammad bin Salman hii Ramadhan amesaidia Ukrania. Yuzi si masala mbali haya. Ameisaidia Ukrania, si ndio hiyo Ukraine? Ameisaidia Ukraine. Ameisaidia Ukraine mabilion na mabilion hii Ramadhan. Wale Waarabu wampiga mayowe, pesa zetu za umra, pesa zetu za haji, neneni mpaka mtanena basi. Nyona bure ile kufunguliwa haji, nendeni ndoni, hija mara moja tu kwa mwaka. Senti ni hizo pekwa Ukraine. Falastini, senti zile zingepekwa Falastini kungejengewa kila mmoja kama hii ni na World Center, kila mmoja. Lakini Falastini peke watende.
Falastini wapekewa tende, kisha wale Waisraeli husaidiwa ndege zao silaha zao zikapakiliwa, waende wakatua Saudia, wakaenda kuwapiga wale. Mtu ukitaja Saudia ukwambia wewe una chuki, kisha ukwambia ekelea kibla chako. Yaani mimi sijakwambia Maka wala hela, naambia ni kweli, Saudia ni Maka na Madina tu. Mimi ingekuwa ni Saudia ni Maka na Madina tu, ngenyama chupu kwa heshima ya Alkaaba na heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wallahi ile Maka na Madina ya tamani ijitoe kwa Saudia. Hakuna ule uweza tu ile Maka na hakuna Muislamu hivi sasa atamanio Maka na Madina ibaki kwa Saudia. Hakuna Muislamu mwenye imani kamili na wallahi lau Maka na Madina itakuwa si katika Saudia, hakuna ataka kwenda Saudia. Ila apenda mambo yale ya Kisuudia. Ila Msuudia utajua wewe. Yake sisi haitupeki Saudia ila Maka na nini? Ila Maka na Madina. Kama mingine ya tele kwingine. Basi wewe umekosa mingine ile karibu na Mtume, umekosa mingine ile karibu na kwa Mungu. Manake Maka yake ndio msikiti. Hii misikiti yoyote tumeipatika sisi maina huko neno shibu mwenye shibu nani? Tanena ni fulani. Mwenyewe ni Mungu, si ndio? Una dalili gani? Mungu amenena wa anna almasajida, lakini msikiti aliouweka yeye mwenyewe Mungu haswa ni nani? Inna nena ile aya inna awwala baitin wudhi'a lalladhi bibakkata. Bas ule ndio msikiti original wa Mungu, original. Hii mingine yote imetokamana na nini? Na ile. Sasa sisi twaheshimu Maka sana, twaheshimu Madina sana, lakini Saudia haistahiki kuheshimiwa bwana. Nini ndo dola ya tauhidi Saudia wewe wateza wewe. Yaani sisi wazee wetu kabla haijajulikana Saudia, hao nyuma wote walikuwa hawana tauhidi. Tauhidi ndio imekuwa yuzi. Msituketi mkatutanganya. Akhi, sisi tumesomeshwa alhamdulillah na wazee wetu walisoma. Sisi hatuikejeli Maka na Madina. Maka na Madina ndio ala al-ain wa ras. Lakini yafanyikao nje ya Maka, hata yafanyikao ndani ya Maka. Kwani wewe ukieleza makosa uliona ndani ya Maka, umeelezea Maka, umeeleza makosa? Mimi hapa niliwaelezea siku moja, na mimi ninaswaumu, wallahi billahi tallahi, tumekaa ndani ya Maka, amekuja mtu akatuuliza sisi, mwataka bangi? Mpaka sisi tukamtezea mmoja, tukamwambia bwana, huyu amekuona wewe una sura za bangi bangi. Jamani, basi hata kama nazo, hata Maka pia nina sura hizo, mi hapa nina sura za kina Sayyidina Bakar. Huyo jamaa alitaka kumuua ule bwana, alimshika akamwambatisha na kikuta, akamwambia la la la, tusome kwamba usione wewe ukiwa Maka ndio ushaingia. Kuna watu hawakuona mahali pa kutafuta moto ila Maka. Sisi enda Maka kufutiwa nini? Lakini kuna watu waona hapana mahala rahisi pa kufanya dhambi ila Maka. Hela wewe ukiti Maka uzanya, wewe kazi yako ndani ya Maka nguzanya bangi tu. Wewe wataka nini wewe kwa Mungu? Wewe wataka jambo gani kwa Mungu wewe? Huko sikumtaka shari Mungu. Lakini kuna watu hawaachi bwana. Kuna watu hawaachi Mungu ndani ya Maka. Lakini sasa kuna naye una chuki. Sina chuki. Mimi nasikitika kwa Maka kuna mambo kama yale. Lakini nataka tuelewe, usikinai kwa wewe umezaliwa Maka. Abu Jahali amezaliwa wa? Abu Lahab amezaliwa wa? Pepo yao. Akhi, kuzaliwa Maka si hoja. Abdullah bin Ubay bin Salul kitovu chake cha Madina. Uko peponi? Si kila leo uko Madina uko peponi. Matendo yako. Zaliwa Shanghai na Bangkok. Matendo ndo muhimu. Matendo ndio muhimu. Wewe muhimu usikimbie wewe. Mwate akimbie. Anena kuna watu akimaliza kufuturu ukimbia wakaenda kavuta. Usivute wewe. Mwingilia sasa mtu si tamuingilia hawezi sasa. Afanye nini? Wewe hamu yako ufuturu, yeye hamu yake avute.
Si haba nga ameizuilia hakuvuta amefunga. Madamu amevuta amefuturu nsahali. Muhimu asivute amefanya nini? Amefunga. Mungu atamuondoshea. Pale wewe wakati kufuturu dua makubuli, ombe ya Rabbi, kila anayevuta Mungu afanye nini? Amuondoshe. Wewe si hodari kwamba huvuti, wala yeye si kwa ni mjinga ndo akavuta. Ni mtihani Mungu amempa, ni mtihani Mungu amekuepushia. Litakiwalo tuombeane. Shikaita na mimi shikaita kashi tumatie nani? Mungu. Wajua hakuna kitu kama kumuombea mwendani wako Mungu. Sikitika, muombee Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa tukizungumzia nini? Ni muhimu tuwaombee wale ndugu zetu. Ngaa huna la kufanya ya Rabbi. Na usiwe na haja ya Rabbi waangamize, waangamize. Ya Rabbi waokoe ndugu zetu. Ajue yeye Mungu akijua kuwaokoa wale kwa kuangamiza hawa sawa. Akijua kuwaokoa hawa ni kwa kuwasimamishia wenye kuwamaliza hawa, yeye ndo atajua. Muhimu Mungu awaokoe, Mungu awanusuru. Na kubwa zaidi, na sisi Mungu atunusuru. Wale ngawa wameuawa kwa ajili ya kupambana na watu ambao kwamba ni maadui wa dini. Henda sisi tukauana sisi kwa sisi kwa ajili ya kupambana tu. Huyu swali raka 8, huyu. Wewe wajua kuna Waislamu wako tayari kumalizana kwa ajili ya raka 8 na raka 20? Wewe wajua kwa Waislamu wako tayari kumalizana kwa sababu kwa nini wasoma maulidi, kwa nini usome maulidi? Wewe wajua ya akhi, sisi angalieni, mimi huambia siku zote Waislamu twakubaliana katika vifungu 99, twatofautiana katika vifungu vingapi? Havizidi. Sisi twakubaliana kwenye vifungu 90, twatofautiana kwenye vifungu vingapi? Wasokuwa Waislamu watafautiana kwenye vifungu 99, wakubaliana kwenye vifungu vingapi? Wao wakazitupa zote zile wanaotofautiana, wakashika zile zitano walokubaliana. Sisi tumetupa 99 tunaokubaliana, tukashika hizi zitano tunatofautiana. Wajinga nani? Na hakuna biashara iliyowapa wasokuwa Waislamu kufaulu juu ya Waislamu kama kutitilia utesi. Ndio pale nikawaambia katika Suratul Qasas, Firauni alifaulu kwa strategy moja tu. Ipi? Divide and rule. Mungu ameielezea kwa nini mwanzo Firauni alitumia system ile. Inna firauna ala fil ardi wajaala ahlaha, mwanzo waweke nyi masuni, nyi tarehe 10, nyi kandudhiduku, nyi sijui nini, nyinyi mweka ndevu, nyi mwanyoa ndevu, nyi akhi. We ukiswali waelekea wa? Mimi nikiswali naelekea wa? Mungu wako nani? Mtume wako nani? Kutapigiana lipi? Lipi tutapigiana? Kunao chenye kuingiza peponi bila la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Muulize mtu wa itikadi yoyote, mwambie muhimu kitakachomuingiza mtu peponi ni nini? Atakwambia la ilaha illallah Muhammadun. Kunao zaidi? Muulize mtu akawa na zingine zote asiwe na hii, ataingia? Kwambia haa, maanake hii ndio ifanya ndio ya msingi ya kutia peponi watu ni nini? Lao mtu hupeleka watu Maka, lao mtu huwafuturisha watu wa Mombasa wote, lao mtu wapa mapesa watu wa Mombasa wote, lakini nasema mimi si Muislamu, taingia peponi? Kuna mazuri zaidi hayo? Uko Muislamu ayafanyao hayo? Mbona mujibu? Kama uko nambiani, uko Muislamu walisha watu wa Mombasa wote? Uko Muislamu wapeleka watu wote hija? Uko Muislamu watibu watu wote bure? Hakuna. Lakini kitakachomtia peponi kwamba yeye ana la ilaha illallah Muhammadun. Na wewe fanya mazuri yote, ukisema mimi sikubali la ilaha illallah, sikubali Muhammadur Rasulullah, hakuna kuingia wapi? Hakuna kuingia peponi. Kwa hiyo kinachotia peponi ni la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Tutakubaliana hichi Waislamu wote, hatukubaliani? Basi tushikane hichi tu ndugu zangu, tafadhalini. Anayefanya mazuri tuheshimu kwamba yeye anafanya mazuri, hata kama hana la ilaha, hata kama si Muislamu, tuheshimu yale mazuri aliyofanya.
Na asofanya mazuri tuheshimu la ilaha illallah. Sijui mmenifahamu hapa? Mwenye mazuri si Muislamu, afanya mazuri lakini si Muislamu, muheshimu kwa kuwa yeye yuwafanya. Muko na mimi? Manake hii maana ukime hichi basi ustadhi ndra zako. Kuna nini afanyao mazuri na si Muislamu twastahiki tumuheshimu kwa ajili ya yeye yuwafanya. Asofanya mazuri lakini ni Muislamu yastahiki tumuheshimu kwa kuwa yeye ni la ilaha illallah. Basi si tuheshimu hiyo la ilaha illallah tu, lakini hatuwezi kukupa priority kushinda afanyao mazuri, kwa sababu yatakiwa mtu awe mzuri na Muislamu ni muhimu zaidi awe mzuri. Ndugu zangu, kuna watu Mungu awazidishie, ni wafanyaji mazuri sana, lakini wamekosa dini tu. Na kuna watu wana dini lakini ni wakorofi sana. Sasa lazima tubalance huku na huku, ndio sio? Ndio sio? Saa zimekusha sana na sana na sana, lakini tuko pamoja inshallah. Kesho tuko, kesho kutwa tuko. Mwenyezi Mungu mmemwona hapa ndugu yangu